Najutia kusikiza rafiki yangu na kutoka kwa nyumba. Najutia kusikiza rafiki yangu na kutoka kwa nyumba. Huu ni msichana fulani hivi ambaye yuko ndani ya Saudi Arabia na alikemboi, na after kukemboi kile kitu ama vile vitu ambavyo yapitia kule nje vimemfanya maskini akaanza kujutia kwa nini alikimbia. Na kitu ambacho mimi kimenifanya ni kuja hapa at least tuongelelee ni after yeye mwenyewe ambaye sitamtaja jina lake, lakini alini approach na kuniambia ni kitu gani ama kutafuta msaada ila kwamba KG, nitafanya nini mpaka niweze kurudi kwa ile nyumba, kwa sababu mimi sikuwa nimekosewa na sikuwa naishi vibaya na sikuwa sipendwi ama sikuwa nateswa. Nilikuwa siteswi, nilikuwa napewa chochote kile ambacho nataka, lakini tatizo mshahara ndio ulikuwa kidogo. Ndio maana rafiki yangu nilipomuelezea akaniadvise the only way for me to do ni mimi kukimbia ama kutoka nje ndani ya nyumba kwenda tafuta maokoto mengi ama kukemboi ili kupata kazi ambayo itanipa pesa nyingi. La haula wala quwata. Duf, wallahi, wallahi my sister, I decided instead of answering you direct in the inbox, nikuje hapa at least ikuwe funzo kwa wengine, niongee kuhusu wewe na niongelelee kuhusu wengine ambao pia labda kuna kasumba hayo, kwa sababu huenda ikawa wewe uko Saudi Arabia, but I think you're not in Saudi Arabia. I guess you're not in Saudi Arabia kulingana na zile picha ambazo nimeona, nimefuatilia, nafikiria uko Saudi Arabia. But anyway, ile nchi ambayo uko, ama either way uko Saudi Arabia ama uko Qatar, it is what it is. The answer is one, ni kwamba ulifanya makosa. First of all, we always say that hakuna mtu ambaye yakemboi kwa sababu ya kwamba yataka kukemboi. Lazima kuna sababu ambayo inafanya mtu akemboi, na ile sababu ambayo inafanya mtu akemboi inafaa ikuwe sababu ambayo ni reasonable, yani ya kwamba hata ukiambia mtu eh bana, mimi nimekemboi, ukimuelezea story yako sababu gani umekemboi, at least hakuna ile yenyewe ni sawa umekemboi, yenyewe hiyo ni sawa. Hata ingekuwa ni mimi pia ningekemboi, singevumilia. Kukuwe na sababu, si ati ukemboi kwa sababu watu wanakemboi, ama ukemboi kwa sababu rafiki yako ya kemboi, ama ukemboi sababu unaona beshte yako ya kemboi ya enjoy nje na nini. Get to have the only reason ambayo inaweza kufanya wewe ukemboi, si sababu ati upewi off ndo ukemboi. Sasa wewe wasema vizuri, kwa sababu gani nasema hivi? Wewe ulikuwa unapewa chakula, ulikuwa hauteswi kwa hiyo nyumba, mshahara wako ulikuwa unapewa, ulikuwa unafanyiwa kila kitu ambacho yule kadama ndani ya nyumba anafaa afanyiwe, lakini haikutosheka, ikabidi ukemboi ili ukapate pesa nyingi zaidi. The big question ambayo nitakuuliza, jambo la kwanza, je, ulipokuwa toka Kenya wasafiri uenda zako Saudi Arabia kule ambako wasema huko, but I'm not sure, I'm very much sure hauko Saudi Arabia, uko Qatar, kwa sababu hizo picha umeweka nimeona hizo si picha za Saudi Arabia, but well and good. Zile huko ulikuwa unasafiri before usafiri uende huko Saudi Arabia, ulisign contract na ile contract ilikuwa imeonyesha vizuri kabisa kwamba kule unakosafiri unaenda kwa mshahara wa pesa fulani. Does it mean ya kwamba ulisign kwa sababu ulijua utaenda lipwa, ama ulisign bahati mbaya, ama ulilazimishwa kusign ile contract? I'm very much sure ulisign kwa mapenzi yako ya kwamba unaenda tafuta ile pesa ile ile. So kama ulisign ya kwamba utaenda utalipwa 900 na sasa hivi walipwa 900, hiyo shida iko wapi? Kwa nini ulalamike? Kwa nini ulalamike? Mbona usiketi na madamu wako umuelezee vizuri, ama bosi wako umuelezee vizuri kwamba umwambie bana, mimi familia yangu ni kubwa, sasa hivi nimekufanyia kazi miaka 2, naomba kama itawezekana niongezee mshahara, mshahara ni kidogo kwangu. Muelezee. Nafikiri hata kama hata kuongezea, lakini kuna the other day msichana mwingine hapo, a friend of mine from Saudi Arabia ambaye afanya kazi, one of the big fan of me, alikuwa ananiambia kwamba yeye ameambiwa ataongezewa pesa endapo atarudi kutoka vacation. Mimi nikamwambia don't try to risk yourself, kwa sababu huwezi jua anaweza kuahidi hivyo ukaenda na ukasharudi hapa wakawa hawatakuongezea, kwa sababu kama umefanya kazi miaka 3 na hao na hawajakuongezea mshahara, kitu gani ambacho kitawafanya hao wakungoje wewe utoke vacation na kuongezea mshahara? Let them do it before hata uende vacation. Kama ni kukuongezea, acha kuongezea hizo 300 500 ukiwa uko pale pale. So the same thing ambayo nitakuuliza wewe msichana pia ni hiyo time yote hiyo umevumilia na hiyo 900, lakini ulikuwa umesainia before utoke kwenu ya kwamba unasafiri uende ukalipe 900, kumaanisha ulikubali, you agreed, ulikubaliana nao mshahara. Umefika kule umeona kazi ni kubwa ama kazi ni nyingi, haitoshani nao mshahara, uona afadhali ukimbie kwa sababu kuna mwenzako ambaye alikimbia yupata pesa nyingi kuliko wewe. Na kitu ambacho hujui ni kwamba yule vile vitu ambavyo avipitia kule nje hajakwambia kama yapitia kitu hichi na hichi na hichi. Na kiukweli ni kwamba anapitia mahali ama anapitia vitu ambavyo hawezi taka kuvielezea kwa kila mtu. Sasa wewe umeenda jaribu, alafu umerudi anza kujasema kwamba I'm a church girl, I used to be a church girl, whatever I'm doing now I cannot imagine that I'm doing these things.
Nafanya vitu ambavyo KG mimi sikuwa nafanya kabisa kwa maisha yangu yote, but this is my first time nafanya na inalazimu nifanye kwa sababu sina otherwise. Hauna otherwise vipi? Na ulikubali mwenyewe kukimbia, ulikubali mwenyewe kukimbia bila sababu. Hata mimi there are some people ambao unaweza kuwatetea na kuna watu ambao unaweza ukasema ni mwiba wa kujitakia mwenyewe. Sasa wewe wako ni mwiba wa kujitakia mwenyewe kwa sababu you had no any reason for you to run out of that house, isipokuwa ilikuwa ni tamaa zako za kijinga ambazo zilikufanya ukimbie, kwa sababu uliona mwenzako you enjoy, ama mwenzako alikupa stori za uongo na kweli ya kwamba you enjoy, na kiukweli kabisa ni kwamba haenjoy, lakini alikudanganya kwamba you enjoy. Kule nje si kuzuri, that's what we always say. Kule nje si kuzuri, not unless umekimbia na purpose. Na hiyo kukimbia na purpose pia, before ukimbie ama before uende huko nje, you should have that one person ambaye unajua kabisa atakutetea in case of anything, atakutafutia kazi, atakuweka mahali pazuri. You should have that confidence ambayo utapata na mtu kama huyo. Sasa wewe uenda kule, ni dalali ambao umefanya kuunganishwa na rafiki yako, humjui vizuri, hujui atakulinda vizuri pale mahali ambapo utaenda. You don't know anything about that dalali ambao unaenda kwake. Anaenda kuweka mahali ambapo ni pa hivi hivi. Eh? Haujui chochote kuhusiana na huyo dalali ambao unaenda kwake. Ni rafiki yako amekuunganishia. So unaenda kwa mtu ambaye hakujui. Rafiki yako mwenyewe uko kazini, ukienda pale mtu hujulikani. Au ukifika pale ukiambiwa sai kazi zimekata, sai mpaka miezi 2 ndo kazi ziingiliane. Hiyo miezi 2 afu utakula nini kwa hiyo nyumba ya dalali? For those 2 months, what are you going to eat? Isipokuwa ile dalali itabidi akutafutie mwanaume, itabidi akutafutie mwanaume, mwanaume akushughulikie, amlipe pesa dalali ndio upewe pesa. Kama umeacha watoto nyumbani, watoto wanataka kula, rent nyumbani anataka kulipwa, rent ya pale ambapo waishi kwa dalali anataka kulipwa, hauna kazi. Maskini unaanza kutamani kurudi kwa yule. It's not possible. Kurudi kwa yule mtu ambaye sasa alikuwa anakuandika kazi, ukirudi kule una maswali mengi ya kujibu. Are you ready to answer those questions? Kwa sababu una maswali ya kujibu ukirudi. You have to tell that person ulikuwa uko wapi for all those days. Ulikuwa uko wapi? Ulikimbia aje? Sababu yako kukimbia ilikuwa ni gani? Na sasa umerudi na ajenda gani? Wataka nini? Wanaweza kuja hata polisi wakupeleke ndani ama kuwekelee kesi waseme umeiba vitu fulani pale ndani, sasa umerudi. So it's not easy as what you think. Mtu amekuchukulia roho safi, ya kuchukulia kama mtoto wake, ya kuchukulia wewe ni mtu mzuri, alafu unakuja unamkimbia. Hauna sababu ya wewe kumkimbia. Umemkimbia tu ile kwa sababu you just want to get out of that house, kwa sababu unaona beshte yako kule nje you enjoy life. Na wewe pia wasema acha nitoke nika enjoy life. Hujui kitu gani ambacho yakipitia, ufikirie you enjoy, so ukafikiri kila kitu kiko sawa kwake. Sasa maskini msichana umetoka miezi 2 hujaenda kazini, hujaniambia kama wafanya nini, lakini I can guess whatever you are doing there it's not good thing, na si kitu sawa sawa. I don't know whether you are married or not, but bwanako hata kijua kwamba wewe kuna vitu vingine lakini mnajitakia wenyewe. Kuna vitu vingine mnajitakia wenyewe. Ndio maana unapata vitu ama unapata cases zingine zikishatokea za Saudi Arabia ama za nchi za Gulf, watu wanazidharau. Kwa sababu gani? Wanasema hao wasichana wanajitakia wenyewe. Utakimbiaje uko ndani ya contract? Utakimbia aje? Hauna sababu ya wewe kukimbia, but still bado unakimbia just because watu. Ndio maana watu wanaanza kusema ah, atafuta malaya huyo, ni umalaya ndio umemfanya akimbie. Maskini ataweza kuwa si hivyo, sio kazi ambayo imekufanya. Sidhani kama kuna mtu ambaye yatamani ngono kiasi cha kwamba akimbie ndani ya nyumba ili akapata na ngono. Ni zile circumstances ndio zinakufanya uingiane kwenye hiyo kazi ya malaya. Kwa sababu gani? Utauzwa na wewe dalali, atakuuza, atabidi akuuze. Ana wanaume ambao wanatafuta watu, atabidi akuuze ili apate pesa, alipe nyumba, apate pesa ndio akupe pia wewe, kwa sababu huna kitu, utakula nini? Ni makosa, sio sawa, lakini ukiangalia ina make sense. Ina make sense. Umekimbia mwenyewe bila sababu, umeenda kule, unaenda mtegemea nani huko? Hakuna babako, hakuna mamako, hakuna mume wako, wamtegemea nani akushughulikie huko nje? Isipokuwa ni mwanaume. No, mwanaume atakavyokushughulikia ni tofauti na vile ambavyo wafikiria. Atakushughulikia kitofauti, itabidi ulipe, ulipwe ndio akutumie mwili wako. Sasa mtu anakutumia mwili wako, anakupa 300 ama anakupa 200. Who's that man going to help you? Anakupa maradhi pia, labda anakudhalilisha, wengine mnachukuliwa video na vitu vingine yani. So my sister, I'm so much sorry and it's not bad that nimeleta hii story hapa kwa kila mtu aone, kwa sababu it acts like a reason for all those people ambao wako ndani ya contract watulie, kwa sababu light wale makadama ambao wamekimbia nje wangesimama wakasema ukweli kuhusiana kule nje, nafikiri wengi wangeadvise wale watu ambao wako ndani ya kwamba tulia ndani ya contract, tulia ndani ya contract. Ukipata kuna shida fulani ndani ya contract, kukimbia isikuwe first priority, ikuwe last priority kabisa. Yani option ya wewe kukimbia ikuwe last kabisa, lakini tafuta kutafuta suluhisho mwanzo Before uamue kukimbia nje. And this is KG Chipande, guys. Please make sure you subscribe, like and share.